الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والحمد لله الذي بحمده يبلغ ذو القصد تمام قصده. نحمده تعالى على لطفه وإحسانه، ونشكره على تفضيله وإنعامه، ونسأله المزيد من أفضاله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة المؤمنون، روى الإمام المقدسي والديلمي في الفردوس أن أبا ذر رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي، يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم، بأربع، فقال: يا أبا ذر، جدد سفينته فإن البحر عميق، وأكثر الزاد فإن السفر طويل، وأخلص الأعمال فإن الناقد البصير، وخفف الأثقال فإن في الطريق عقبة كؤود لا يقطعها إلا المخيفون. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu na kutaka ziada na rahma nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee kipenzi chetu, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi balagha risalata wa adda al-amanata, ambaye alifikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana ambayo kwamba aliyepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitekeleza, hata atahu al-yaqin, mpaka mauti ikampata, akawa amefikisha ujumbe ambao kwamba aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wa Islam, huu ni wakati muhimu ambao ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanafaa wamrudie Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa amali saliha, kwa matendo ambayo yatamridhisha Maulana Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Swala na salam ambaye ni Nabii rehma ya amani zimwendee, ambaye alisema annasu niyamu faidha matu ntabahu, wanadamu wanapokuwa katika maisha haya ya dunia wanakuwa mfano wa mtu ambao kwamba analala. Basi pale roho yake inapokuwa imeondoka, basi huzindukana na kutamani kurudi duniani ili aweze kufanya amali nzuri ambayo kwamba alikuwa anaona taklifu alivyokuwa bado yuwapumua. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pindi walivyokuwa wanasikia maneno ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zao zilikuwa zina wasiwasi, ni nani katika sisi ambao kwamba ataondoka na arudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hana chochote ambao kwamba amebeba mkononi mwake. Wakawa wanafanya bidii kubwa kwa ajili ya istidadi yaumi rahilu, kwa ajili ya kujiandaa ile siku ambayo kwamba fala budda ayati, ni lazima siku hii itatufikia. Sasa siku moja Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anasimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kumuhusia mambo nne. Kuna mambo manne ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata wasia kutoka kwa mbora wa viumbe, na si wasia wa Abi Dharr peke yake, ni wasia wa umma huu kuanzia wakati huo ila qiyami saa. Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu anapata golden chance Ya kupewa wasia khairi khalqillah, mbora wa viumbe, naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah biidhni Maula subhanahu wa ta'ala tutaweza kuyachambua wasia mbili ama tatu ambayo tutawezewa kwa kadri ya muda ambao kwamba tulionayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Aba Dharri jaddid safinata fa inna al-bahra amiqun. Anamwambia, ya Aba Dharri, basi anza kuandaa jahazi lako, kwa sababu kina cha bahari kina chake ni kirefu mno. Kama hutaweza kuandaa safina yako au jahazi lako, basi kupita katika mbeleni utaweza kuvuka katika ile bahari. Anasema kwamba hadhi rihla atawila wa shaqqa, hii safari ambayo kwamba mwanadamu mimi na wewe tuko ndani ya hiyo jahazi, na jahazi yenyewe ni dunia. Jahazi ambayo kwamba tuko ndani ni hii jahazi ya dunia ambayo kwamba tunaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa mfano kwamba we andaa jahazi lako, yani andaa uchamungu wako katika hii dunia, kwa sababu kina cha bahari ni kirefu sana. Ikiwa wewe utakuwa umeandaa jahazi lako sawa sawa, basi uende likazama. Akamwambia kwamba hadhi rihla tawila wa shakka la tusawi shay'an min rihlati ila dar al-akhirah. Ndugu Waislamu, hakika kina hiki ni kirefu, na safari hii ambayo kwamba tunaelekea safari ya akhira hatuwezi kufananisha na safari ya dunia. Ukiwa wewe mwenyewe unataka kuondoka katika safari ya dunia, labda una gari lako wataka kusafiri kwenda mwendo wa mbali, basi lazima gari lako utapeleka lifanywe ukaguzi wa kutosha, upeleke yule ambaye kwamba ni fundi aangalie kila mahali kwamba safari hii ni ndefu na sitaki kufeli njiani. Basi hayo ndiyo maandalizi. Kama wewe ndio msafiri, lazima utaandaa chakula cha safarini, utaandaa maandalizi ambayo kwamba yanahusiana na safari yako, ili usiwe na taklifu. Hata kama ni nauli, uwe na nauli ya ziada. Ikiwa litatokea lolote njiani, basi bado utaendelea na safari yako. Ndivyo hivyo safari ya akhira, ndugu zangu Waislamu, haithul qabr wal barzakh, safari ambayo kwamba tunaelekea ni safari ya kaburini na safari ya maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Ndugu zangu Waislamu, ni maisha ambayo kwamba si ambayo inataka maandalizi ya hivi hivi, ni safari ambayo kwamba inahitaji maandalizi ya kina. Luqman al-Hakim vile vile pia aliweza kumwandalia ama kumweleza mwanawe, akasema kwamba qala Luqman liwaladihi, Luqman alayhi salatu wassalam aliweza kumwambia wasia huu mwanawe, akamwambia nini? Wa huwa yaidhu, akiwa anampatia waadhi, anamkumbusha, anasema ya bunayya, akamwita yeye mwanangu, inna dunya bahru amiqun, hakika dunia hii ni bahari ambayo kwamba kina chake ni kirefu. Dunia hii kina chake ni kirefu, lazima uandae safari ambayo kwamba ni safari nzito ambayo inataka istidadan kamila, na safari yenyewe ni safari ambayo kwamba haina waadi maalum, haina ahadi maalum, haujui ni wakati gani utaondoka, hujui ni wakati gani utasafiri kumrudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waambiwa tu jiandae. Safari yenyewe ni safari ya mauti. Almautu yati baghtatan walqabru sunduku alamal, mauti humjia mwanadamu ghafla, na sanduku ndio kaburi, ndio sanduku la amali. Akamwambia kwamba kad ariqa fiha nasun kathir, akamwambia dunia hii wengi washangamia, yani bimaana wengi wamewekwa katika hii dunia, Na wakarudi mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala bighairi shay, bila chochote. Walirudi mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala bighairi zad, walirudi mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala bila ziada yoyote, hawana lolote. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla, hawakuswali wala hawakufunga wala hawakutasaddaq, walakin walikuwa na maisha ya dunia, wala hawakujua kwamba kuna siku watamrudia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Gharika, waliangamia, wakawa wanatamani siku moja warudi katika dunia. Faltakun safinatuka fiha taqwa Allah, akamwambia yeye mwanangu, safina yako katika ulimwengu huu iwe ni ucha Mungu. Safina ambayo kwamba itakuokoa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan, wakati wa sirri na wakati wa wazi, wamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huambii kuswali, huambii kufunga, huambii amali, mwenyewe umekuwa ni self drive katika amali swaliha. Ndugu zangu Waislamu, akasema kwamba wahshuruha imanan billah azza wa jalla, basi jiandae na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Anasema fashari'uha tawakkul ala Allah, vile vile pia jiandae na kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali, katika usr wal yusr, katika uzito na wepesi, unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allaka najin, la'allaka najin. Akamwambia ikiwa utafanya maandalizi haya, huenda utakuja kufaulu. Yani hamhakikishi, kwa sababu safari yenyewe si safari ya mtani, ni safari ambayo kwamba inataka maandalizi. Hamna wakili, hamna yoyote ambayo kwamba atakaye, hauna muhami, yani huna loya hiyo siku, wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wala arada najia, wala hamna yoyote ambayo kwamba ataweza kukusaidia. Ndugu zangu Waislamu, qala al-Imam Shafi rahimahullah kuhusiana na safari hii akasema, inna Allah ibadun fatana talaku dunya wa khafu alfitana. Anasema kwamba watu ambao kwamba wana akili busara waliangalia hii dunia, wakaangalia kulia, kushoto, kila mahali, wakaona hii dunia si ya kudumu. Waliangalia kwa macho yao imani, wakaona hii ulimwengu si ulimwengu wa kudumu. Basi wakaipatia dunia talaka tatu la rajiia, wakaipatia dunia kwamba we dunia kaa kivyako, mimi na kaa kivyangu, namtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadharu fiha falamma alima annahu laysat lillahi watana, alipoangalia akaona kwamba maisha yangu hapa duniani hayapo, akachukua salihul a'mal, akachukua amali zake nzuri, ikawa ndio safina ambayo kwamba itakayoweza kumfikisha katika upande wa pili ambao ni janna. Akachukua salihul a'mal, akachukua amali zake nzuri, akajua kwamba hizi ndizo ambazo kwamba zitakazonifaa pale ile safari ambayo kwamba namuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wa Islam, safari ya akhira ni safari ambayo kwamba ni ya mmoja wetu, ni ya mimi na wewe. Hujui ni lini utaondoka, wala sijui mimi nitaondoka lini. Hujui ni nani ambaye kwamba atakayekuswalia, hujui ni nani atakayekukosha, hujui ni nani atakayekulaza mwanandani. Hii ni safari ambayo kwamba ni safari fiche, hamna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tulivyojua kwamba hamna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siri kubwa ni istidad, kufanya preparation kwa ajili ya kwenda kumita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasi wa pili ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abi Dharr radhiyallahu anhu, waqtir zada fa inna safaru tawilun. Akamwambia la jambo la pili, zidisha zawadi, hakika safari ni ndefu. Kuwa na matumizi ya ziada, kwa sababu safari ambayo kwamba waelea, baada ya kuandaa safina yako, basi jiandalie chakula, matumizi ya njiani, safari ni ya mbali.
Ni safari ambayo kwamba hujawahi kwenda na umeambiwa ni mbali. Anaambia, asema kwamba fanya maandalizi, kwa sababu fa inna safaru tawilun, kwa sababu safari yenyewe ni ndefu. Farihla ila dar al-akhirah laysat nuzhat au nihayat usbu', safari ya akhera si safari kama trip, sio safari ambayo kwamba unajiandaa kwa wiki moja. Ni safari ya kuandaa maisha yako yote, ni safari ya kujiandaa maisha yangu na yako yote, ambayo ili tuweze kufaulu. Anasema kwamba bali hiya rihlatun tawila wa khatir, na safari ambayo kwamba ni hatari. Hujui utakutana na mawimbi ya kiasi gani, hujui utakutana na mnyama gani, hujui utakutana na hali gani, hujui utakutana na vizuizi vingapi njiani. Lazima uwe na maandalizi ya kutosha. La budda laha min mu'na munasiba, lazima uwe na maandalizi ambayo kwamba yananasibiana na safari hii ambayo kwamba ni nzito. Walastu kathrat al-amwal, safari yenyewe si kwa ajili uwe na mali nyingi, wala uwe na cheo, wala uwe na heshima, uwe na nini. Safari hii inataka maandalizi kitu kimoja hiki, taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Wakad kila la tusal, na kuna mmoja katika waliosema la tusal amman halaka kaifa halak walakin isal amman naja kaifa naja. Anasema kwamba msemaji anaweza aliwahi kusema usiulize yule ambaye kwamba aliangamia kwa sababu gani, lakini ni bora umuulize aliyefaulu alitumia njia gani kufaulu. Kwa hivyo mfano, huwezi ukamuuliza mwanafunzi kwamba vipi ulifeli mtihani, hata kujibu jawabu sawa, lakini ukimuuliza yule ambaye kwamba aliyefaulu mtihani atakwambia namna alivyo sacrifice maisha yake katika education mpaka akafaulu. Basi hapo utapata jawabu ambayo kwamba ni maalum. Kwa hivyo ni vizuri tujiulize kwamba vipi mimi safari yenyewe sijaanza na sijui ni wakati gani nitaanza, basi nimejiandaa vipi kufaulu katika hiyo safari. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujibu kwamba safari hii zawadi ambayo kwamba itakayotufaa ikatufaa mie na wewe ni ile safari yetu kwa ajili ya ucha Mungu. Walidhalika fa inna almayyita yatamanni arrujui ila dunya. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, maiti ama yule ambaye kwamba aliyekufa, mara nyingi kama ungekuwa na uwezo wa kumuongelesha angeomba nafasi ya kurudi duniani, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan. Basi mwanadamu mauti anapokuwa inamkumba, basi anamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan, e Mola wangu nirudishe dunia, kwa sababu zawadi nilionayo haitoshi, safari naiona ni mbali, lakini mimi ni kama roho yangu yatoka. E Mwenyezi Mungu, rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan, e Mola wangu nirudishe duniani nifanye amali nzuri, fima taraktu, yale ambayo kwamba niliacha, sikutoa zaka, sikuswali, sikufunga. Mola wangu nirudishe duniani, nirudi nifanye amali ambayo kwamba niliziacha. Aljawab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kalla kalla, koma kwa hiyo, koma kwa matamshi kama haya mwanadamu. Innaha kalimatu wa qailuha, hiyo ni maneno anasema hivyo hivyo tu, lakini mbele yake kuna kaburi na mbele yake kuna maisha ya barzakhia, kuna maisha ambayo ni maisha ya kaburi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tunaambia kwamba Al-Imam Shafi rahimahullah anasema kwamba ashawahi kusema katika kauli yake ambayo kwamba tazawadu minatuqa, fanya zawadi ya uchamungu. Tazawadu minatuka fa innaka la tadri, e mwanadamu, tanguliza zawadi ya uchamungu kwa sababu safari ya akhera huijui. Tanguliza uchamungu kwa sababu safari yenyewe haijulikani ni lini, ni wakati gani, lakini ushaambiwa kwamba safari ipo. Idha janna laila an taisha ila alfajr, ukiishi ikifika jioni usitarajie kwamba utafika alfajiri, na ukifika alfajiri usitarajie kwamba utafika jioni.
Hayo ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakam min sigharin yurtaja tawil umrihim, ni watoto wangapi ambao kwamba tunao tunatarajia kwamba watakuwa na umri mrefu. Wengi tunasema kwamba kama akili ya kibinadamu twasema mwanangu huyu insha Allah atanizika, lakini leo wamtangulia kumzika. Mtoto mdogo ambao kwamba una matamaa kwamba ataenda umri, lakini umri wako wakatika, wewe wamzika kabla yeye akuzike. Wakad udkhila ajsadum fi dhulmati al-qabr, wewe wamhesabia kwamba atakuwa na umri mrefu, kumbe mwili wako ushatiwa ndani ya giza la kaburi. Ndugu zangu Waislamu, wa kam min sahin mata min ghairi illatin, wangapi ambao kwamba ni wazima wameamka wazima, hawana illa yoyote, hawaumi popote, lakini leo jioni wasikia kwamba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nini kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba haina makosa. Kwa hivyo naambia kwamba kam min sakin asha hin min ad-dar, na wangapi wagonjwa ambao kwamba wamelala katika ICU muda mrefu, waambia kwamba huyu basi kesho afiki, jioni afiki, sijui hii wiki amalizi, Ramadhani ya amalizi, sijui hatutaswali naye, lakini anagonga mwaka na hivi amekuwa kitandani zaidi ya miaka 5 na zaidi, lakini yule ambao kwamba ni mzima ashatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min fata amsa wasbahu dhahikan, ni vijana wangapi ama dada zetu wangapi ama sisi wenyewe wangapi ambao wameamka asubuhi wakicheka, lakini ikifika asubuhi basi wao wakad nusijat akfanuhum, na washafungwa ndani ya sanda zao, wala hawana habari. Ndugu zangu Waislamu, wa kam sakin inda al-sabahi biqasrihi, wangapi ambao kwamba wanatoka ndani ya majumba zao za kifahari. Mtu anatoka kwa nyumba yake ya kifahari, kasri lake kubwa, lakini ikifika jioni twamlaza mwanandani, twamlaza mwanandani, hatutamregesha kwa nyumba zake wala nyumba yake, basi yeye ashaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kama imepita siku 2 hivi, nimekuwa na mama yetu mmoja amejenga apartment zake nzuri sana, karibu tu hivi, hatajapata rent ya mwezi mmoja, jua jana amelazwa mwanandani. Yaani juhudi zote ambazo kwamba amezifanya, juhudi zote amezifanya, amelala mwanandani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mimi na wewe tuko wapi katika kutanguliza amali? Twakumbushwa na twajikumbusha sisi wenyewe kwamba ni nini ambayo kwamba tutangulia naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadama ala taqwa al-ilahi fa innaha amana min ahwali yawm al-qiyama, dumu katika ucha Mungu kwa sababu ndiyo silaha ambayo kwamba itaweza kutusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kauli ambayo kwamba nahitimisha hotuba yetu ya leo kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah, chochote ambacho cha kheri ambacho utakachotanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakikuta, utakipata, ndiyo kitakuwa bora zaidi na kitakuwa na ajira kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.